Tumesema tuje tuangalie maandalizi yanaendaje, tusije na sisi tukawa wageni. Tuje tuangalie maandalizi yanaendaje na tujiridhishe, maanake tulikuwa tunaambiwa vipi jamani, tukaze, naambia hapana, itawezekana. Na sisi tumesema mtaji mkubwa, hata kama kutakuwa na mapungufu katika maandalizi jengo, watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wakijaa hapa, hata mgeni rasmi hataangalia sijui jengo halijakamilika vizuri au nini, lakini ingawaje tungependa mambo yote yawe vizuri, lakini tungeomba sana kuwe na watu. Lakini pili, kwa sababu tukio hili linafanyika tukiwa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hata katika mabango msisahau waweke lile logo la shiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo tunaliunganisha hili la kutangaza vivutio vyetu vya kitalii vya Usambara pamoja na hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo hata kama tutakuwa tumepungukiwa kidogo, wakurugenzi mna bajeti za uchaguzi za hamasa ziingie kwa ajili ya kuhakikisha tutakuwa na umati wa watu wengi sana, lakini tuna giant anayekuja na ni kiongozi mkubwa wa kiserikali. Tutapata mileage ya bure, yatangazwa, matangazo yataenda hewani vyombo vyote. Kwa hivyo tutumie kiasi cha fedha kukamilisha upungufu uliopatikana, iwe ni sehemu ya taarifa kwa umma ya utaratibu mzima wa shughuli za uchaguzi. Jana waziri wetu wa TAMISEMI ametangaza maeneo ya vijiji na mitaa, vitongoji ambavyo vinakwenda sasa kupiga kura. Na mimi nimetangaza leo asubuhi kwa maana ya mkoa mzima. Na nyinyi sasa mtumie fursa hii mwatangazie wananchi maeneo ya vijiji ambavyo vitaenda kupiga kura, kwa sababu kama mkoa mimi sio vijiji vyote mko na vijiji 779, lakini sasa na vijiji 750, 763. Vijiji vingine vimeingia kwenye mitaa. Kwa hivyo na nyinyi mjiridhishe vijiji vyenu vyote viko mitaa mingapi na nini, lakini pia muwape wananchi taarifa ya tarehe ya kwenda kujiandikisha, tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kuna siku 10 tu. Kwa hivyo hata kama mtu birthday yake inaangukia ile tarehe 11 Septemba, anakuwa miaka 18, anastahili huyo kwenda kujiandikisha.